إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الشيعة الإمامية أو الاثنى عشرية au Rafidha, haya ni majina tofauti ya kikundi kimoja hiki, kikundi ambacho ni marika, kikundi dhalla, mariqatun min ad-din. Haya ni majina tofauti ya kikundi kimoja hiki cha Shia Ar-Rafidha, kikundi kilichopotea, kikundi kilichotoka katika dini hii hanifu, kikundi ambacho ni shari kuliko hata Mayahudi na Manasara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema katika kitabu chake Minhajus Sunna, qal Ar-Rafidha sharrun min al-yahudi wan-nasara, Rafidha hawa ni waovu sana kuliko Mayahudi na Manasara. Qala liannahum yudhhiruna muadata as-sahaba wat-ta'na fihim, wa hadha yuaddi ila taqwimi al-asasi alladhi alayhi al-islam. Hawa Rafidha ni waovu sana kuliko Mayahudi na Manasara. Anasema kwa sababu wanadhihirisha uadui kwa masahaba na kuwatusi masahaba, na hili linapelekea kuvunja msingi ambao juu yake uko juu yake Uislamu. Masahaba ndio waliosambaza Uislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa unapowakashifu masahaba moja kwa moja unakashifu Uislamu. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake As-Sawa'iqul Mursala yaqul Ar-Rafidha wa hum adarru ala al-Islam min al-Yahudi wan-Nasara. Rafidha hawa mashia wanawadhuru zaidi Uislamu, wanaudhuru Uislamu sana kuliko Mayahudi na Manasara. Qal li'annahum yabuthuna al-fitan wal-ghadha'in baina al-muslimin wa yahdimuna al-usus allati taqumu 'alayha ash-shari'a. Hawa Rafidha wanaeneza fitna na chuki baina ya Waislamu na wanajaribu kuvunja misingi ambapo juu ya misingi hiyo ndiyo sheria ya Kiislamu inasimama juu ya misingi hiyo, as-sahaba. Ndugu zangu Waislamu, muasisi wa Shia ni Abdullah ibn Saba ibn Sauda al-Yahudi. Huyu ndio muasisi wa kundi hili la Shia, Abdullah ibn Saba ibn Sauda al-Yahudi min al-Yaman. Huyu aliingia katika Uislamu kwa ajili ya kuuchafua Uislamu na kuuvuruga Uislamu. Huyu Abdullah ibn Saba ndiye aliyeanza chokochoko na kusema kwamba Ali ibn Abi Talib ndiye mstahiki wa ukhalifa wa kwanza, na kusema kuwa Abu Bakr Siddiq na Umar radhiyallahu anhuma walimdhulumu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwa kumweka ni khalifa wa nne, yeye alikuwa ndiyo mstahiki awe ni khalifa wa mwanzo. Pia huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi, huyu ndiye aliyetoa itikadi kwa marafidha na mashia, itikadi ya kwamba Ali ibn Abi Talib ndiyo ilah, yeye ndiyo Allah. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu aliposikia uvumi huo akawaita hawa marafidha mashia na kuwapa nasaha wasiwe na itikadi hiyo mbaya ya kumuita yeye ni ilah. Wakakataa mashia. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akawateketeza kwa moto. Faqal lamma ra'aytu al-amra amran munkara ajjajtu naran wa nadaytu wa da'awtu qambara. Lamma ra'aytu al-amra amran munkara, nilipoona jambo ni jambo la munkar, jambo baya, itikadi yao mbaya hii, ajjajtu naran wa da'awtu qambara, niliwasha moto nikamwita Kambar awatie mmoja baada ya mwingine hawa marafidha katika moto huu, akawateketeza wengine wakakimbia. Ndugu zangu Waislamu, Rafidha hawa Rafidha chuki yao ilianza kwa masahaba mwaka ule ambapo uliangushwa ufalme wa Kifursi, Kisra Yazdajir mfalme wao aliangushwa, utawala wao ukaangushwa na masahaba katika maarakatul Qadisiyya iliyoongozwa na Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu katika ukhalifa wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ulipoangushwa utawala huo wa Kifursi na mfalme wao huyo Yazdajir akauawa, chuki ilianza hapo. Ndipo walipomtuma Abu Lu'lu al-Majusi kwenda Madina na kumuua Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika mihrab akiswalisha salatu al-fajr. Mwaka wa 23 wa Hijra walimtuma Abu Lu'lu al-Majusi kwenda Madina na kwenda kumuua Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ndani ya mimbar akiswalisha salatu al-fajr. Hawa mashia wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi pia walikuwa na ushirikiano na wale waliomuua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, khalifa wa tatu wa Mtume sallam mwaka wa 35 wa Hijra. Walishiriki hawa mashia katika mauaji hao ya kinyama aliyofanyiwa khalifa wa tatu wa Mtume Uthman ibn Affan ndani ya nyumba yake huku akisoma Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, mwaka wa 317 Hijria sawa na mwaka 908 Miladia, Al-Qaramita, moja katika vikundi vya Mashia Al-Qaramita, walivamia mji wa Makka na katika ibada na manasiki ya haji wakawaua mahujaji 30,000, wakaliiba Al-Hajarul Aswad, wakalitoa Al-Hajarul Aswad ndani ya Al-Kaaba, wakalitoa wakaenda nalo kwao miaka zaidi ya 20. Miaka zaidi ya 20 Al-Kaaba haina Al-Hajarul Aswad. Hawa Shia wameliiba Al-Qaramita zaidi ya miaka 20, wengine wanasema ni 22, tofauti ya maulama wa tarikh wanavyoelezea. Walikaa nalo na kulificha Al-Hajarul Aswad kwao hawa Mashia, wakawaua mahujaji 30,000 wanawake na wanaume. Hawa Arrafidha Mashia.
Ndugu zangu Waislamu, at-tarikh la yarham, historia inaeleza hivyo. Historia haina huruma, inaeleza vile vile walivyofanya hawa marafidha mashia, kuonesha kwamba wako dhidi ya Uislamu na wako dhidi ya Waislamu wote, sio masahaba peke yake, bali wanawachukia na kuwafanyia uadui Waislamu wote na Uislamu kabisa. Hawa Rafidha. Haya ni machache katika mabaya walioyafanya hawa Rafidha wakati huo. Haya ni machache tu, lakini kuna mengi na mengi, kama si wakati tuyaeleza yote, ubaya waliowafanyia Waislamu na ubaya waliofanyia Uislamu hawa Rafidha, alaihim min Allahi ma yastahiqun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ashia wal Quran. Rafidha hawa wanadai kuwa Qur'ani imebadilishwa, masahaba wameibadilisha Qur'an, baadhi ya sura zao wamezitoa na baadhi ya aya zao wamezitoa. Wanadai hivyo mashia kwamba Qur'ani hii tunayoisoma imebadilishwa. Suratul Wilaya, sura ya kumfanya Ali ni walii wa Mtume, sura hiyo imeondolewa, masahaba wameiondoa. Wanadai kwamba sura hiyo inaanza mwanzo wake, ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabiy wal waliyyi alladhaini ba'athnahuma yahdiyanikum ila siratil mustaqim. Kadhib. Wanadai moja katika aya ya sura hiyo ni hiyo, ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabiy wal waliyyi alladhaini ba'athnahuma yahdiyanikum ila siratil mustaqim. Kadhib. Kaburat kalimatan takhruj min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Urongo. Kadhalik wanasema katika suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Wanasema kuna aya hapa masahaba wameiondoa. Aya inasema waja'alna aliyan sihrak, tumemjalia Ali ni mkwe wako. Kadhib wazur, urongo wao mashia. Na ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullah anasema sijaona watu, ma raaitu qauman min ahli al-ahwa ashhada bizuri min ar-rafidha, sijaona watu wote katika watu wa bid'a ambao wanashuhudia urongo sana kuliko hawa Rafidha, warongo. Halafu unapowauliza wanasema hapana, hatusemi hivyo. Taqiya, wana itikadi yao inaitwa taqiya, ni urongo. Ukiwauliza hivyo wasema hapana, hatusemi hivyo. Mwanawachuoni wao mmoja katika wanawavyuoni wao anaitwa Hussein An-Nairuz At-Tabrasi, ametunga kitabu akakiita Faslul Khitab fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbab. Kitabu hicho kinaitwa hivyo, Faslul Khitab fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbab, upambanuzi wa maneno katika uthibitisho wa kwamba kimebadilishwa kitabu cha Rabbil Arbab, Allah subhanahu wa ta'ala huyu. Kwa hiyo wanavyo vitabu hivyo vingi vinavyoelezea kwamba eti Qur'ani imebadilishwa. Nani atakayeweza kubadilisha Qur'ani? Nani atakayeweza kubadilisha Qur'ani Allah asijue au masahaba wasijue? Hakuna. Ashia wa sunna, Shia na hadithi. Ndugu zangu Waislamu, mashia hawakubali hadithi yoyote iliyo katika Sahihain, Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, As-Sunan al-Arba'a. Vitabu vyote hawavikubali vya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu wanawakufurisha masahaba waliopokea hadithi hizi. Kwa hiyo wanakubali hadithi kutokana na Ahlul Bait, Jaafar as-Sadiq, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, Al-Hussein radhiyallahu anhu. Na ndio maana hutapata katika vitabu vyao Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hupati. Qala al-Husayn, qala Ja'far at-Talib, Ja'far as-Sadiq, qala Ali ibn Abi Talib, wa bas. Hawakubali hadithi yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume anasema inni utitu al-Qur'ana wa mithlahu ma'a, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'an, as-sunna, hadithi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Aya zinathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa wahi, hadithi hizo sahiha. Wanazikataa hadithi zote hizo mashia. Ashia wa sahaba, Shia na masahaba. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba masahaba wa Mtume sallam ndio afdalul khalqi ba'da nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ndio watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba kwa ubora. Wao wanawakufurisha masahaba, wanawalani masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi katika Qur'an amewaahidi pepo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati at-Tauba, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Moja katika aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameshawaahidi pepo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanasema Shia Rafidha wasema masahaba wote wamekufuru, wamertadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote walikufuru illa thalatha. Mashia wanadai hivyo na wameandika katika vitabu vyao. Al-Kafi kitabu chao ndio kitabu chao kikubwa. Kama sisi Sahihu al-Bukhari ndio wao kitabu hicho Al-Kafi lilKulaini. Kwa hiyo ameandika huyu al-Kulaini katika kitabu hicho Al-Kafi kwamba masahaba wote walirtadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa watatu: Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari, Al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu ta'ala anhu. Anasema isipokuwa hawa watatu hawakukufuru. Kadhib, urongo. Allah anathibitisha kwamba hawa ni watu wa peponi, wao wanasema wamekufuru. Moja kwa moja wanamkhalifu Allah azza wa jalla na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Aina alislamu fi haulai rafidha? Uislamu uko wapi kwa hawa? Peke yake hili ni la kuwatoa katika dini hii tukufu peke yake, mbali la kuwaua mahujaji, mbali la kuiba al-Hajarul Aswad, hili la kumpinga Allah na mtume wake katika kuwaahidi masahaba pepo. Mtume sallam amewabashiria masahaba pepo, Allah amewabashiria masahaba pepo, wao wanampinga Allah, wanampinga Mtume sallam. Aina alislamu fi haula arrafidha? Ndugu zangu Waislamu, tusomeni historia, tuwajue vizuri hawa mashia, tusiwatetee. Kuna baadhi ya Waislamu mpaka sasa wanawatetea. Hoja eti mbona wanaingia haji, mbona wanaingia Maka? Ndio hoja hiyo. Mtu akiingia Maka akifanya ushirikina pale bado anabaki ni Muislamu. Ameingia Maka, naam, pasipoti jina lake ni la Kiislamu, ataingia Maka. Jina la kikafiri huingii Maka, lakini jina la Kiislamu unaingia pale Maka. Sasa uingie Maka halafu ukafanya ushirikina pale Maka, ina maana gani kuingia Maka? Wanafanya ushirikina ndani ya Maka, wanasema labbaika ya Hussein badala labbaika Allahumma labbaik, wanasema labbaika ya Hussein wazi wazi, sio siri, sio siri. Wanamshirikisha Allah katika Makka. Aina alislamu fi haula? Kwa hiyo msiwatetee, someni historia, someni vitabu vya Kiislamu, mtajua ukafiri wao hawa mashia, msiwatetee. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.